Mimi ni Shafi, Sunni, Shafiiyu, Ash'ariyu, Alawiyu, ShiaGolo, ShiaGolo. Hadha al-insan, kumlani Ibn Taymiyyah ni dini kwetu, kumlani Ibn Taymiyyah ni kujikurubisha kwa Mwenyezi. Hadha al-insan, kumlani Ibn Taymiyyah ni dini kwetu, kumlani Ibn Taymiyyah ni kujikurubisha kwa Mwenyezi. Arabiu Ibn Taymiyyah, sasa haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah al-mal'un al-khabith, asema arabiu. Nishai kueleza katika moja ya vitabu vyangu kwamba hakuna mtu yoyote mwenye akili sawasawa anaweza kumuita Ibn Taymiyyah kuwa ni Sheikhul Islam. Nishai kueleza katika moja ya vitabu vyangu, nishai kueleza katika moja ya vitabu vyangu, nishai kueleza katika moja ya vitabu vyangu.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Mimi ni Shafi, Sunni, Shafiiyu, Ash'ariyu, Alawiyu, ShiaGolo. Kikao chetu cha leo tutazungumzia kuhusu kupituka mipaka kwa Ibn Taymiyyah na uongo wake wa kimataifa, au unaweza kukiita kikao hiki Ibn Taymiyyah ni mwongo wa kimataifa. Katika kelele ambazo kwamba huwa zinapigwa kila siku na hawa jamaa zetu ni kwamba wao wasema kwamba wapinga watu kupituka mipaka katika dini, wapinga kwamba kusema maneno yaliyopituka mipaka, kupenda kupituka mipaka. Alhasil, kila siku wasema hayo. Sasa je, madai yao haya ni ya kweli? Na je, wao wamesalimika na hilo? Na twafahamu hawa jamaa Ibn Taymiyyah kwao ni kama maasum, yani sio ni kama maasum, kwao ni maasum. Mimi ni Shafi, Sunni, Shafiiyu, Ash'ariyu, Alawiyu, ShiaGolo, ShiaGolo. Wako baadhi ya ulamai katika ulamai wetu wa Ahlus Sunnah wal Jamaa,
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Katika ulamai wetu wa Ahlus Sunnah wal Jamaa, katika ulamai wetu wa Ahlus Sunnah wal Jamaa.
Bro, uko na uongo ingine tuambia watu wa mlima?
Mimi sitaki kuwa mtu muongo.
What are you saying?
Uongo tu ingine moja ya mwisho. Ndio.
Mimi ni Shafi, Sunni, Shafiiyu, Ash'ariyu, Alawiyu, ShiaGolo, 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 ShiaGolo. Katika kila wakati lazima watu kama hawa wapatikane. Wakati ule wa karne ya mwanzo alipatikana mapaulo kina Kaabu al-Ahbari na wanafunzi wake. Katika zama zilizofuatia wakaja wakauhuisha huo upaulo wingi katika wanafunzi wa Ahmad bin Hanbal, kina al-Barbahari, kina al-Marudhi, wafuasi wa Ahmad bin Hanbal. Baada ya hapo wakaja pia Hanabila wengine kina Ibn Taymiyyah na kina Ibn Qayyim. Baada ya hapo wakaja kina Muhammad ibn Abdul Wahhab. Wote hawa ni wahuishaji waliohuisha upaulo ambao kwamba ulioanzishwa na kina Kaabu al-Ahbari. Kwa hivyo huu paulo tukiuacha, tusipoukemea, tusipofundisha jamii tauhidi ya sawasawa, mwisho wa siku tauhidi hii ya Qur'ani itapotea, alafu hii
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
dhalik. Lakini shida ni kwamba jamaa hawajasoma usuli, hawajasoma usulu al-fiqh, hawajasoma usulu ilmi al-kalam, hawajasoma mantiq, hawajasoma falsafa, hawajui lolote yani. Wajiongelea tu, yani naqlun biduni aqli, kama alivyosema mmoja katika falasifa, naqlun biduni aqli, yani wanukutu lakini akili zao wameziatulisha kabisa. Maana Hanabila mashallah wingi hawana akili, sababu katika watu wanaozipinga akili ni Hanabila. Qur'ani yalingania watu watumie akili, Hanabila waambia watu wasifanye nini? Wasitumie akili. Hawajasoma usulu al-fiqh, hawajasoma usulu ilmi al-kalam, hawajasoma mantiq, hawajasoma falsafa, hawajui lolote yani. Wajiongelea tu, yani naqlun biduni aqli, kama alivyosema mmoja katika falasifa, naqlun biduni aqli, yani wanukutu lakini akili zao wameziatulisha kabisa. Hawajasoma usulu ilmi al-kalam, hawajasoma mantiq, hawajasoma falsafa, hawajui lolote yani.
Mimi ni Shafi, Sunni, Shafiiyu, Ash'ariyu, Alawiyu,
ShiaGolo, ShiaGolo.
Salafia. Wallahi, kama kuna msomi yoyote, kama masalafia wako hapa Tanzania, na kama kuna msomi yoyote, na nasikia kuna watu kule wamejenga kibanda chao wamekiita Ibn Taymiyyah, na hao wenye hicho kibanda pia nataka waje wanijibu. Na huyo kabiruhum alladhi allamahum sihr, ambao kwamba anaongoza hicho kibanda huko kilichoitwa kwa jina ile Ibn Taymiyyah, pia namtaka aje ajibu haya. Nasikia kuna watu kule wamejenga kibanda chao wamekiita Ibn Taymiyyah, na hao wenye hicho kibanda pia nataka waje wanijibu. Na huyo kabiruhum alladhi allamahum sihr, ambao kwamba anaongoza hicho Kibanda huko kilichoitwa kwa jina ile Ibn Taymiyyah, pia namtaka aje ajibu haya. Mimi ni Shafi, Sunni, Shafi'i, Ash'ari, Alawiyu. Shiagolo, Shiagolo, Shiagolo. Hadha al-insan, kumlani Ibn Taymiyyah ni dini kwetu, kumlani Ibn Taymiyyah ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Shiagolo. Tushaeleza katika vikao vingi ya kwamba Ibn Taymiyyah ni katika maadui wakubwa wa Ahlul Bait, khasatan al-Imamu Ali bin Abi Talib na watu ambao kwamba walikuwa wamemzunguka.
Bro, uko na uongo ingine tuambia watu wa mlima?
Mimi sitaki kuwa mtu muongo.
What are you saying?
Uongo tu ingine moja ya mwisho ndio.
Hiki ni kitabu kizuri sana cha al-Imam Ibn Jauzi ambacho kwamba amewaradi mujassima, yani ameradi fikra ambazo kwamba zilikuwa zimeingizwa na kina Abu Ya'la, kina Abu Ismail al-Ansari na mfano wao katika wendawazimu wa
ابن تيمية الإمام العلم ناصر السنة وقامع البدعة. لماذا يكرهون ابن تيمية؟ لما تجد النصارى يطعنون في ابن تيمية لأنه ألف كتاب الجواب الصحيح لمن بدل دين المسيح. لماذا اليهود يكرهون ابن تيمية؟ لأنه وضع قواعد في الرد على اليهودية. لماذا الملاحدة يكرهون ابن تيمية؟ لأنه ألف كتاب الرد على المنطقيين المتكلمين. لماذا غلاة الصوفية يكرهون ابن تيمية؟ لأنه ألف كتاب يرد على كتاب الاستغاثة. ولماذا الجهمية يكرهون ابن تيمية؟ لأنه ألف كتاب بيان تلبيس الجهمية. لماذا بعض الأشاعرة الغلاة الذين يكفرون ابن تيمية ويحذرون الناس منه يكرهونه ويطعنونهم؟ لأنه عراهم في كتبه وجعلهم في حالة من التناقض. لماذا بعض الشيوخ، أو حرام نقول شيوخ، بعض من نبتت لهم لحى وقصروا ثيابهم ويظهرون في الإعلام يحذرون الناس من ابن تيمية؟ لأن ابن تيمية سليم المنهج، ثابت في زمن الفتن. رحم الله ابن تيمية. يقول الذهبي شيخنا وشيخ الإسلام، ويقول ابن دقيق العيد رأيت رجلا قد جمع العلوم كلها عنده. إي والله ما ترك مالا ولا ولدا، ولكن ترك أمة تدعو له. أخرج لنا ابن مفلح، وأخرج لنا ابن الوردي وابن كثير، وأخرج لنا ابن القيم. فرحمه الله أغاظ أعداء دين الله حيا وميتا.
Ali. Fa inna kathiran min as-sahabati wat-tabi'in, hakika masahaba wingi na tabi'ina wingi, kanu yubghidhunahu wa yasubbunahu wa yuqatilunahu. Kanu yubghidhunahu, walikuwa wakimchukia Imamu Ali, wayasubbunahu, na wakimtukana, wa yuqatilunahu, na wakimpiga vita. Masahaba wingi na tabi'ina wingi walikuwa wakifanya nini? Wakimchukia na wakimtukana. Oh, hapo umetupa maalumati mapya. Kumbe tabiina ndio watu wa mwanzo kutukana masahaba. Kumbe masahaba ndio walikuwa watukanaji wakubwa. Sasa kwa nini mwatuhumu watu fulani kuwatukana masahaba? Kumbe hao masahaba ndio watu wasiokuwa na adabu nambari 1 na watu nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini mwatuhumu watu wengine kutukana? Kumbe hawa tabiina ambao kwamba mnawatukuza ndio walikuwa mstari wa mbele kuwatukana masahaba, wayuqatilunahu, na kupigana naye. Sasa kwa nini mwatuhumu watu fulani kuwatukana masahaba? Kumbe hao masahaba ndio watu wasiokuwa na adabu nambari 1 na watu nyumba yake Mtume sallallahu alaihi. Kumbe hao masahaba ndio watu wasiokuwa na adabu nambari 1 na watu nyumba yake Mtume sallallahu alaihi. Kumbe hao masahaba ndio watu wasiokuwa na adabu nambari 1 na watu nyumba yake Mtume sallallahu alaihi. Kumbe hao masahaba ndio watu wasiokuwa na adabu nambari 1 na watu nyumba yake Mtume sallallahu alaihi. Shiagolo. Mimi ni Shafi, Sunni, Shafi'i, Ash'ari, Alawiyu, Shiagolo. Ila hadha an-nifaq al-amiqi fi Ibn Taymiyyah al-khabith al-mal'un alayhi la'ainu Allah tatara ila yawm ad-din.
ما في شك يخاصمون أهل السنة وأئمة أهل السنة، ومن أئمة أهل، بل من كبار أئمة أهل السنة شيخ الإسلام ابن تيمية، هم لا يرضون عنه ويسبونه ما في شك هذا، ويكفرونه، لأن الشيخ رحمه الله رد عليهم وشفى الغيظ منهم بكتابه العظيم منهاج السنة النبوية. هذا رد أبطل كل مذهبهم وشبهاتهم، ذلك هم يغتاظون من الشيخ غاية، لأنه دمر قواعدهم ودمر مذهبهم نهائيا. هم يرضون عن الشيخ؟ أبدا ما يرضون عن الشيخ. نعم.
ويتكلمون عن الشيخ محمد بن عبد الوهاب لأنهم صوفية وقبورية، والشيخ محمد جاء بإبطال ما هم عليه، فهم لا يرضون عنه أبدا، ما يتوقع أنهم بيرضون عنه.
Wako baadhi ya ulamai katika ulamai wetu wa Ahlus Sunnah wal Jamaa,
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
katika ulamai wetu wa Ahlus Sunnah wal Jamaa, katika ulamai wetu wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Thumma ya'ti insanun ghabiyyun khabithun wa yaqul anta tukaffiru shaykh al-islam. Ayu shaykhin hadha? Hadha al-insan mal'unun khabith. Hadha al-insan, kumlani Ibn Taymiyyah ni dini kwetu, kumlani Ibn Taymiyyah ni kujikurubisha kwa Mwenyezi. Thumma ya'ti insanun ghabiyyun khabithun wa yaqul anta tukaffiru shaykh al-islam. Ayu shaykhin hadha? Hadha al-insan mal'unun khabith.
Bro, uko na uongo ingine tuambia watu wa mlima?
Mimi sitaki kuwa mtu muongo.
What are you saying?
Uongo tu ingine moja ya mwisho ndio.
Wasema haifai kuitwa Sheikhul Islam mwanazuoni yote, ama ikiwa ni mujassima, ni mubtadia kama hawa kina Ibn Taymiyyah, inakuwa ni haramu kabisa. Na nishai kueleza katika moja ya vitabu vyangu kwamba hakuna mtu yoyote mwenye akili sawasawa anaweza kumuita Ibn Taymiyyah kuwa ni Sheikhul Islam.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Ibn Qayyim onyesha ilikuwa ni zuka sana yani. Kila ambiwalo yeye hulibeba tu na shekhe lake ambio onekana alikuwa zuka sana. Ibn Qayyim onyesha ilikuwa ni zuka sana yani. Kila ambiwalo yeye hulibeba tu na shekhe lake ambio onekana alikuwa zuka sana. Ibn Qayyim onyesha ilikuwa ni zuka sana yani. Ibn Qayyim onyesha ilikuwa ni zuka sana yani. Kila ambiwalo yeye hulibeba tu na shekhe lake ambio onekana alikuwa zuka sana. Arabiu Ibn Taymiyyah, sasa haya ni maneno ya Ibn Taymiyyah al-mal'un al-khabith, asema arabiu,